Amjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini. Tunakusha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Na kila siku tuendelee kuwajuza kwamba Kivu News Info tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kama ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote ningekusihi kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kwa vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Nani Kivu News Info, sauti ya wananchi, basi karibu tukupashe. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Habari kamili. Katika eneo la Uvira na Fizi jimboni Kivu Kusini, mjumbe wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika maeneo ya miinuko ya juu na ya kati, Jacques Kongolo ametoa maelezo kuhusu hali ya usalama na mienendo ya kisiasa katika eneo hilo, akieleza kuwepo kwa kile alichokita mikakati ya nje inayolenga kuathiri uhusiano kati ya jamii mbalimbali. Akiwa mbele ya wakazi wa Ibokoboko na katika mjadala uliohusu masuala ya usalama, Jacques Kongolo amesema kuwa kuna madai kwamba Rwanda inahusika katika kile alichokita uhamasishaji na upotoshaji wa baadhi ya makundi ya wazalendo pamoja na maoni ya umma kwa lengo la kuibua mvutano dhidi ya jamii Banyamulenge na baadhi ya maafisa wa jeshi. Ameeleza kuwa kwa mujibu wa mtazamo wake, lengo kuu la mpango huo ni kutengeneza hoja ambayo inaweza kuwasilishwa mbele ya jumuiya ya kimataifa ikidai kwamba jamii Banyamulenge inabaguliwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu swala la maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kutoka jamii ya Banyamulenge waliokamatwa, Jacques Kongolo amejibu kuwa kwa kuhoji kuwa si wao pekee wanaoshikiliwa. Amesema kuwa hata katika hali ya sasa kuna maafisa wa vyeo vya juu kutoka makabila mengine ambao pia wamewahi kufungwa, akisisitiza kwamba hali haiwezi kuchukuliwa kama shabaha dhidi ya jamii moja pekee. Katika mazungumzo haya ya wazi na jamii mbalimbali za Ibokoboko, Kongolo pia ametoa madai kwamba aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila anahusishwa na kuingizwa kwa wapiganaji wa Burundi wa kundi la Red Tabara katika maeneo ya miinuko ya juu ya Fizi. Amesema kuwa tangu mwaka 2017, kabla ya utawala wa sasa wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, vikosi hivyo vinadaiwa kusababisha mauaji, uporaji wa mifugo na uharibifu wa vijiji vya jamii ya Banyamulenge. Ametoa wito kwa wananchi wa maeneo ya kati ya juu kuhoji viongozi na watu wa kijamii ya Banyamulenge walioko upande wa upinzani au walioko pamoja na Kabila, akitaka maelezo kuhusu matukio ya uharibifu wa migogoro iliyodumu kwa miaka kadhaa katika maeneo ya Minembwe na Fizi. Hadi sasa madai hayo yaliyotolewa na Jacques Kongolo bado hajathibitishwa na mamlaka huru, huku yakiibua mjadala mpana kuhusu usalama, mahusiano wa jamii na hali ya kisiasa katika ukanda huo wa mashariki mwa nchi.
Na mazungumzo yenyewe mnatoka kuzungumuza, mnasema kama rais wa nchi ndo commandant suprême wa jeshi la Kongo. Sasa swali langu ni hili, mbona sasa président wa nchi kama vile komanda mkuu anatuma askari fulani? Tumesikia amemtuma General Gasita.
Vous dites que le président de la République est le commandant suprême de l'armée congolaise.
Lakini kukajitokeza wengine wakakatala, hapana, hatumpendi Gasita.
Maintenant, voici ma question.
Hivi
Le président de la République, avant certains militaires, nous avons appris qu'il a envoyé le général Gasita.
hivi sasa tumesikia tena
Mais certains se sont prononcés contre lui.
Kama sikilize hapa,
Mimi nitabisema sasa.
Gasita n'était pas un commandant de Banyamulenge, c'était un commandant région qui venait pour une mission que nous avions choisie pour lui.
Gasita hakukuwa commandant wa Wanyamulenge, alikuwa commandant région mwenye anakuja mu mission yenye tulikuwa tunamchagulia.
Le problème qui a éclaté est celui qui a été
Ndio.
Shida ambayo imetokea ni shida ambayo imeanza kuchezwa na Rwanda, ikaingizwa ndani ya wazalendo.
manigancé par les Rwandais et introduit parmi les Wazalendo. Moi, je parle des renseignements et non des informations.
Mimi niko nakueleza renseignement, sikuelezea information.
Ce problème a été introduit auprès des Wazalendo pour qu'ils refusent le général Gasita, afin de démontrer devant la communauté internationale qu'on ne veut pas du Munyamulenge à Uvira.
Ikaingia kwa wazalendo ili wamkatae, sababu waoneshe communauté internationale kama hawataki Munyamulenge ndani ya Uvira.
Ces faux Wazalendo est une autre chose que je vais vous raconter.
Wale wafo wazalendo.
Ces histoires de trahison que vous apprenez dans les pays, c'est Kabila.
Na kitu kingine nitawaelezea, hii mambo ya trahison mko mnasikia ndani ya ni Kabila.
Kabila a dirigé ce pays pendant 18 ans.
Kabila aliongoza hii nchi miaka 18.
Il avait des appuis dans toutes les institutions.
Alikuwa na mamizizi, mzee ya Kutumba alisema, aliinfiltrer ma institutions zote, kusema sasa tuanze ku réorganiser ma institutions.
Yakutumba l'a dit. Dire même que nous commençons à réorganiser les institutions. Même aujourd'hui, vous n'entendez pas parler que des généraux, ici d'autres tribus qui sont arrêtés.
Na leo hamsikia kama wajenerali makabila mengine wanafungiwa?
Est-ce que ce sont seulement les Banyamulenge qui sont incarcérés?
Ni Banyamulenge ndio wanafungiwa tu.
Hapana.
Maintenant, tous les biens perdus pendant cette période de
Swali lingine.
Swali lingine.
guerre, à qui allons-nous poser la question?
Sasa hii mambo yote yenye imeharibika katika hii kipindi ya vita, sasa tutaiuliza nani?
Nous, en tant que population? Réaction. Ça, c'est Kabila. Kabila qui a fait entrer les Red Tabara qui nous ont tués.
Sawa sawa, sie wa raia tuliomba vitu
C'est les mêmes qui soutiennent cette guerre.
Unajua
mingi.
Il est avec
hiyo
Sasa
les Rwandais.
nitakujibu.
Et c'est lui qui a
tuulize nani?
Kabila ambaye aliingiza Red Tabara ambaye anahusika na wale mnaita wa maji maji kuwaua, ndiyo Kabila ule saa hii anaunga mkono hii vita iko na Rwanda, na ndio aliwaleta tangu
amené les Red Tabara dans ces plateaux à 2017. Il les a fait entrer et il a lancé la guerre. Jusqu'en 2021, c'était encore le régime Kabila. Pour l'instant, si tu me poses cette question, je te demanderai si c'est Banyamulenge qui sont avec Kabila là-bas dans la rébellion. Pourquoi il ne lui pose pas des questions au sujet de tous les mauvais actes qu'il a posés à l'endroit des Banyamulenge?
2017 akawaingiza akaanzisha vita hadi 2021 ilikuwa utawala ya Kabila.
Alors pour nous, à partir de 2022, demandez à Félix ce qu'il a fait.
Saa hii ukiniuliza hiyo, takuuliza hawa Wanyamulenge wako na Kabila huko, kwa hiyo rebellion ya M23, pourquoi hawamuulize vitendo yote vibaya alifanya kwa Wanyamulenge?
Les problèmes ne sont pas seulement ici. Si je vous énumère les endroits où on a des problèmes, vous n'attendez pas des gens qui meurent en Ituri. À quoi pensez-vous?
Alafu na sisi kuanzia 2022 mtuulize sasa, muulize Felix naye yeye alifanya nini?
Vous pensez que Félix a planifié de tuer le Banyamulenge, les gens de l'Ituri, les gens des zones de Bayaka et Bateke?
Sababu shida ambayo mnazungumza hapa haiko hapa Bibogobogo, nikiwatajia mahali ambao kuko mashida tuna shida.
Même à Beni, vous n'en entendez pas parler. Cela n'est pas un problème qui vous concerne seul. La chose que je vais vous dire, c'est que plusieurs biens ont été perdus.
Ituri hamsikiake watu wanakufa. Mnazania ni nini? Mnazania Felix alipanga kuua Wanyamulenge, akapanga kuua watu ya Ituri, akapanga kuua watu wa kule nani Bayaka na Bateke ba Mobondo na Beni, hamusikia hiyo mahabari?
Et voilà pourquoi je viens vous parler du pardon. Les combats du président de la République, c'est vous dire qu'il est attristé par ce qui s'est passé. Mais aujourd'hui, nous voulons construire une nouvelle page à partir de laquelle je vais vous laisser mes numéros de téléphone.
Hiyo sio shida tu inaangalia nyinyi.
Vous allez chaque fois m'envoyer vos requêtes que nous amènerons auprès des décideurs.
Kitu nawaelezea ni kimoja, mambo mingi imeharibika, ndio maana nimewaelezea pole.
Pour ce qu'il y aura comme réponse, nous reviendrons vers vous, même aujourd'hui.
Pole ya rais ni kuwaeleza anahuzunishwa na mambo imefanyika.
C'est dont nous allons parler avec le chef ici présent et peut-être avec quelques vieux sages.
Mnanisikia?
Concerne la réflexion sur ce qui peut être fait pour aider ton soit paix.
Lakini leo tunataka jenga kitu kipya. Kupitia hii kitu kipya mtakuwa mnaandika, tawaachia namba zangu za simu. Mtakuwa mnatutumia maombi yenu, alafu tutafikisha kwa wakubwa. Ile itapata jibu tutawaletea. Hata na leo kuna kile tutazungumza na hao wa chef, labda na wazee kidogo, lakini kulingana na kuwaza nini tunaweza kwenda kusaidia polepole. Lakini roho zenu nawaomba kitu kimoja, mkuwe na roho ya kusamehe.
À vos cœurs, je demande une chose, ayez l'esprit du pardon.
Mambo imefanyika sasa tunawaletea amani, mnatukumbusha zamani, tuifanye nini?
Ce qui s'est passé est douloureux. Nous vous amenons la paix. Vous nous rappelez le passé, pourquoi faire?
Ndiyo mnafanya vizuri.
C'est vrai, vous faites du bien.
Namwelezea mzee, anasema sawa, mimi ngambo yangu nakubali amani, na nyinyi tusaidiane tupate amani.
Yakutumba William a dit que lui, de son côté, accepte la paix. Et vous, aidons-nous à trouver la paix.
Hiyo si ni jambo mzuri?
N'est-ce pas une bonne chose?
Mumesema ndio mara ya kwanza nafika hapa.
Vous venez de dire que c'est la première fois qu'il arrive ici.
Hamwezi kufurahia president mwenye alileta huyu mzee hapa akasema akuje kuongea na nyinyi.
Vous ne pouvez pas être
Tumemfurahia sana,
Hamfurahie?
content le
tulimfurahia sana.
Huyu mzee alisema kitu cha maana sana.
président qui a permis à ce que Yakutumba arrive ici.
Huyu mzee alisema haniombi mimi amani, haombi president, haombi na Mungu, anaomba
Sévier a dit une chose importante. Il a dit que ce n'est ni à moi, ni au président de la République, ni à Dieu qui demande la paix, mais au vieux Yakutumba.
mzee Amuri ya naye nakubali. Mbapatie sasa hiyo bahati, hiyo chance kwa chini ya uongozi ya commandant région tutafanya ile comité, alafu tuanze kuangalia tutafute idea.
Et lui accepte, accordez-leur maintenant cette chance sous la direction du commandant région. Nous allons mettre en place ces comités. Puis nous verrons comment trouver une bonne idée, n'est-ce pas?
Si ni hivyo? Si ni vile? Tunakubaliana?
Sasa kwa swali langu la mwisho, mngetuhakikishia kwamba kuanzia leo hatutaona tena mashambulizi katika eneo ya Bibogobogo.
Hiyo mko mnasema commandant région iko hapa, commandant division wa force zote za Haut Plateau iko hapa.
Tukiwa kimoja, Mfuliru, Mubembe, Munyamulenge, kila kabila yenye iko humo mu plateau ya Bibogobogo, tukiwa kimoya, sie bote najua kama amani itaonekana. Na njoo vile kama mnakuya hapa kusema tuwe pamoja tupate amani. Tunabashukuru.
Waasi wa kundi la ADF wanaendelea kusababisha mauaji na uharibifu mkubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri.
Tukio la hivi karibuni lilitokea usiku wa tarehe 5 hadi tarehe 6 Mei mwaka 2026. Waasi walivamia vijiji vya Katere, Magambo na maeneo jirani katika sekta ya Beni Mbau karibu na mpaka wilaya ya Beni na Irumu. Na katika mashambulizi hayo yanaripotiwa kuwa jumla raia 26 waliuawa. Kwa mujibu wa jamii ya kiraia Mamove kupitia mwenyekiti wake Kino Kauto, mashambulizi yao yalianza katika Tere ambako watu wawili waliuawa, kisha akasambaa hadi Masumbu, Musangwa, Wasafi na Magambo ambako watu wengine 24 waliuawa. Alisababisha hofu kubwa na wakazi wengi kukimbia makazi yao. Tukio hilo limelainiwa pia kimataifa. Marekani kupitia mshauri wake wa masuala ya Afrika Massad Boulos amelaani vikali mauaji akituma rambirambi kwa familia za wahanga. Amesema vitendo hivi vinaonyesha ukubwa wa tishio la ugaidi katika eneo la Maziwa Makuu na akisisitiza kuwa Marekani itaendelea kushirikiana na Kongo na nchi jirani kuleta amani. ADF wanadaiwa kuwa ni kundi la kigaidi linalowahi kuhusishwa na kundi la Islamic State na kwa miaka zaidi ya 10 wamekuwa wakiwaua raia bila huruma licha ya operesheni za kijeshi zinazofanywa na jeshi la Kongo FARDC kwa kushirikiana na jeshi la Uganda UPDF. Katika bunge la Kongo mwezi Machi mwaka 2026, viongozi wa bunge walitaka serikali kuipa kipaumbele zaidi changamoto ya ADF na kuweka kama ajenda ya kimataifa sawasawa na migogoro mingine ya uasi nchini. Pia shirika la Amnesty International limesema kuwa katika ripoti yake kuwa ADF wanahusika na uhalifu mkubwa kama mauaji ya raia, utekaji nyara, kazi za kulazimishwa na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Ripoti hiyo inasema vitendo hivyo ni uhalifu wa kivita na huenda pia ni uhalifu dhidi ya binadamu. Licha ya operesheni za pamoja kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la Uganda, mashambulizi haya bado yanaendelea na takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa mwaka 2025 pekee mamia ya watu waliuawa au kujeruhiwa katika mashambulizi ya ADF. Vita vinavyoendelea kati ya waasi wa M23 wanaoshukiwa kupata msaada na wa Rwanda na majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendelea kuathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi, hasa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa mujibu wa shirika la fedha la kimataifa FMI, mgogoro wa kivita umeongeza shinikizo kubwa katika matumizi ya serikali na kusababisha upungufu wa bajeti ya taifa. Tathmini hiyo imetolewa baada ya mkutano wa mapato wa mpango wa kiuchumi wa Kongo unaungwa mkono na mkopo wa FEC pamoja na mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi inayoungwa mkono na FRD. FMI pia inasema kuendelea kwa mapigano mashariki mwa nchi kumesababisha serikali kutumia zaidi fedha katika masuala ya usalama, diplomasia na huduma za kijamii, hasa baada ya baadhi ya maeneo kama Uvira kuchukuliwa na uasi mwishoni mwa mwaka 2025. Hali hiyo ilisababisha upungufu wa bajeti ya ndani kufikia asilimia 0.6 ya pato la taifa licha ya ongezeko la mapato ya kodi. Shirika hilo linashauri serikali kuchukua hatua za haraka za kurekebisha bajeti ya mwaka 2026. Hatua hizo ni pamoja na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani na kupunguza matumizi yasiyo na lazima ili kuimarisha uchumi wa nchi. Pia inatajwa kuwa serikali itazingatia uwekezaji mpya utakaofadhiliwa kupitia mauzo ya hati fungani za kimataifa sambamba na mikakati ya kupunguza athari za mzozo wa mashariki mwa kati unaoathiri sekta ya nishati duniani. Mashariki katika upande wa kidiplomasia, mazungumzo ya amani yanaendelea kufanyika huko Uswisi kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 kwa ushawishi wa Marekani, Qatar na Togo chini ya usimamizi wa Umoja wa Afrika. Lengo lilikuwa ni kupendekeza mchakato wa amani uliokuwa umeanza Doha. Hata hivyo, licha ya mazungumzo hayo hakuna matokeo makubwa yaliyopatikana. Makubaliano kama vile kuachiliwa kwa wafungwa ndani ya siku 10 hayakutekelezwa, jambo linaloongeza mvutano kati ya pande hizo mbili. Kwenye uwanja wa mapambano, hali bado ni ya wasiwasi, huku pande zote zikilaumiana kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Mapigano yanaendelea katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi na hivyo hufanya hali ya usalama kuwa tete zaidi. Kwa ujumla, ripoti ya FMI na wachambuzi wa kimataifa zinaonyesha kuwa vita hivi vinaendelea kuwa mzigo mkubwa kwa uchumi wa Kongo sambamba na changamoto za kibinadamu na kisiasa zinazoikumba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Harakati ya wananchi Lucha imeeleza wasiwasi wake kuhusu kauli za rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi zinazohusu uwezekano wa kurekebisha katiba na pia kufanya kura ya maoni, referendum. Katika taarifa iliyotolewa siku ya leo Ijumaa tarehe 8 Mei mwaka 2026, Lucha imesema kuwa mipango hiyo inaweza kuwa kinyume cha katiba na ni hatari kwa amani ya nchi. Harakati hiyo inasema kuwa baadhi ya kauli hizo zinaweza kuonekana kama jaribio la kupitisha mabadiliko ya katiba kwa njia isiyo ya kawaida. Licha inakuja katika kifungo cha 22 cha katiba ya Kongo ambacho kinakataza kubadilishwa kwa idadi ya mihula ya rais. Kwa mujibu wa harakati hiyo, kifungo hicho ni msingi muhimu wa kulinda demokrasia nchini. Pia Lucha anasema kuwa kuna wasiwasi mkubwa kwamba serikali inaweza kuwa inajiandaa na mabadiliko ya kisiasa kutokana na changamoto zinazoweza kujitokeza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2028. Harakati hiyo inaonya kuwa hatua kama hizo zinaweza kuathiri utulivu wa kisiasa. Katika taarifa hiyo, Lucha pia imeeleza mkongamano unaonekana katika msimamo wa serikali. Inasema kuwa rais amekuwa akisema kuwa uchaguzi unaweza kufanyika tu baada ya maeneo yaliyodhibitiwa na waasi wa M23 kurejeshwa chini ya udhibiti wa serikali. Lakini wakati huo huo kuna wazo la kufanya kura ya maoni hata kama maeneo bado hayajarejelea. Kwa mtazamo wa Lucha, hiyo inaleta maswali kuhusu uhalali na usawa wa mchakato wa kisiasa uliopangwa. Harakati hiyo pia inasisitiza haja ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa tatizo la uvamizi unaotajwa kuwa unaungwa mkono wa Rwanda pamoja na kuheshimu kikamilifu katiba ya nchi. Hatimaye Lucha inatoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ya kweli na ya wazi yanayolenga mahitaji na matarajio ya wananchi wa Kongo badala ya hatua zinazoweza kuongeza migawanyiko wa kisiasa nchini. Hali ya taharuki na hofu ilitawala hii Alhamisi tarehe 7 Mei katika kijiji cha Ntoto, makao makuu ya grumenti ya Waloya Uroba, wilayani Walikale katika mkoa wa Kivu Kaskazini, baada ya tukio la vurugu lilohusisha mmoja wa wanamgambo wa Wazalendo pamoja na raia mmoja kugeuka tukio la umwangaji damu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani katika eneo hilo, tukio hilo lilianza baada ya mabishano kati ya mzalendo huyo na raia mmoja wakati walipokuwa wakinywa pombe katika kijiji kimoja cha maeneo ya biashara mjini Ntoto. Mashuhuda wanasema wawili hao walikuwa wakizungumza wa kawaida kabla ya hali kuanza kubadilika kutokana na mabishano yaliyoibuka ghafla. Inaeleza kuwa chini ya athari za pombe mwa mzalendo huyo alitoa silaha yake na kufyatua risasi dhidi ya raia huyo ambaye alikufa papo hapo. Tukio hilo lilizua hasira kali miongoni mwa wakazi wa Ntoto waliokuwa karibu na eneo la tukio. Baada ya kushuhudia mauaji hayo, wananchi wenye hasira walimshambulia mwana mzalendo huyo na hatimaye kumkata kichwa, akionyesha ghadhabu kubwa kutokana na kitendo hicho kilichopelekea kupotea kwa maisha ya raia huyo. Hali hiyo inazidi kuwa mbaya pale wazalendo wengine wa kundi la Uhuru DRC walipojaribu kuwakutanya wananchi waliokuwa wamekusanyika kwa hasira. Kwa mujibu wa mashahidi, wazalendo walifyatua risasi kadhaa hewani pamoja na kuelekea katika umati ya watu ili kujaribu kudhibiti hali. Katika vurugu hizo, raia wengine alipigwa risasi kwenye jicho la kushoto na kujeruhiwa vibaya. Mara moja alikimbizwa katika kituo cha afya cha rufaa cha Ntoto kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya dharura. Kwa mujibu wa tathmini ya awali kutoka vyanzo vya eneo hilo, watu wawili walipoteza maisha katika tukio hilo, huku mwingine mmoja akiwa amejeruhiwa vibaya. Tukio hilo linaendelea kuzua hofu kubwa miongoni mwa wananchi wa Ntoto ambao wamekuwa wakieleza wasiwasi wao kuhusu uwepo wa silaha mikononi mwa baadhi ya makundi ya wazalendo katika eneo hilo. Mbali na madhara moja kwa moja ya kibinadamu, tukio hilo pia limevuruga shughuli muhimu za elimu katika mji wa Ntoto. Inaripotiwa kuwa wakati ya milio ya risasi ilisikika, wanafunzi waliokuwa wakifanya mitihani ya taifa pamoja na walimu, viongozi wa walimu na waongozi wengine walikimbia kuelekea porini wakihifadhi kuwa eneo hilo lilikuwa limevamiwa na kundi la waasi wenye silaha. Shughuli katika kituo cha kufanyia mitihani cha Examen d'Etat zilisimama kwa muda huku taharuki ikitanda katika mji mzima. Wakazi pamoja na wananchi walionekana kukimbia ovyo wakitafuta usalama wao na watoto wao. Baadhi ya mashuhuda wanasema hali ilikuwa sitofahamu kwa saa kadhaa kabla wananchi waanza kurejea taratibu mjini Ntoto mwanzoni mwa jioni siku hiyo ya Alhamisi. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa miili ya watu wawili walipoteza maisha ilizikwa jioni ya siku hiyo, huku viongozi wa eneo pamoja na baadhi ya wazee wa kijamii wakijaribu kutuliza hali ya wananchi waliokuwa na hasira na hofu kubwa. Asubuhi ya leo Ijumaa tarehe 8 Mei mwaka 2026, hali ya utulivu wa tahadhari imeripotiwa kurejea katika mji wa Ntoto, ingawa bado kuna wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi. Mkuu wa groupement wa muda wa Waloya Uroba, Barthelemy Mulegezi amesema kuwa shughuli zilizokuwa zimekwama siku ya Alhamisi zimeanza kurejea taratibu asubuhi ya leo. Ameeleza kuwa wanafunzi waliohitimisha masomo yao wameanza tena kuelekea katika vituo vya mitihani vya examen d'etat, huku mamlaka za eneo hilo zikijaribu kuhakikisha usalama unaimarishwa ili kuzuia taharuki nyingine. Kiongozi huyo pia ametoa wito kwa wananchi pamoja na makundi yote yenye silaha yaliyopo katika eneo hilo kujiepusha na vitendo vya uchochezi na kulinda amani katika sehemu hiyo ya wilaya ya Walikale. Wakazi watoto kwa upande wao wameendelea kuomba mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia matukio kama hayo yasijirudilie, hasa katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanaendelea na mitihani yao ya taifa na wananchi wanahitaji utulivu pamoja na usalama wa kudumu. Ripoti mpya ya kundi la ufuatiliaji wa hali ya usalama katika eneo la Kivu, Groupe Barometre Securitaire du Kivu, iliyochapishwa siku ya leo tarehe 8 Mei imeendelea kuonyesha hali ya kusikitisha ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako raia wengi waendelea kupoteza maisha kutokana na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kati ya tarehe 5 hadi tarehe 7 Mei mwaka 2026, jumla ya raia wasiopungua 46 wameuawa katika mashambulizi mbalimbali yanayodaiwa kufanywa na makundi la ADF katika maeneo tofauti ya Beni, Irumu pamoja na Mambasa. Kulingana na taarifa hiyo, eneo lililoathirika zaidi ni kijiji cha Manzamba katika wilaya ya Beni ambako watu 22 waliuawa katika mazingira ya kutisha. Wakazi wa eneo hilo wanasema mashambulizi yalitokea ghafla na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wananchi waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Baadhi ya mashuhuda wanasema watu wengi walikimbia kuelekea maeneo ya karibu yenye usalama mdogo, huku familia kadhaa zikikosa mahali pa kujistiri. Wananchi wa Mazamba wanaeleza kuwa hali ya usalama imeendelea kuwa mbaya katika siku za hivi karibuni licha ya uwepo wa operesheni za kijeshi dhidi ya makundi yenye silaha. Ripoti ya Groupe Barometre Securitaire du Kivu inaonyesha kuwa watu wengine sita waliuawa katika sheferi ya Walese Vonkutu iliyopo katika wilaya ya Irumu mkoani Ituri. Mashambulizi hayo yameongeza hofu kwa wakazi wa eneo hilo ambao kwa muda mrefu wamekabiliwa na changamoto za kiusalama zinazotokana na uwepo wa makundi ya waasi. Viongozi wa jamii katika maeneo yanaendelea kutoa wito kwa serikali kuongeza ulinzi kwa wananchi pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya vikosi vya usalama na wananchi ili kuzuia mashambulizi mengine yasitokee. Katika eneo la Biakato lililoko katika wilaya ya Mambasa, watu 18 waliuawa katika shambulizi lingine liliripotiwa ndani ya kijiji hicho siku ya tatu. Wakazi wa Biakato wanasema mashambulizi hayo yamesababisha taharuki kubwa, huku baadhi ya familia zikianza kuyahama makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Mashambulizi hayo yanaendelea kuongeza idadi ya waathirika wa migogoro ya usalama mashariki mwa Kongo, ambako wananchi wamekuwa waathirika wakuu wa vurugu zinazodumu kwa miaka mingi sasa. Katika baadhi ya maeneo, shule, masoko pamoja na vituo vya afya vimeendelea kuathirika kutokana na hali ya kutokuwa na usalama. Mashirika ya kiraia pamoja na watetezi wa haki za binadamu wanaendelea kulaani mauaji hayo ya kiraia na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kali dhidi ya makundi yote yenye silaha kuendelea kusababisha mateso kwa wananchi. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuwa kuendelea kwa mashambulizi hayo kunaonyesha umuhimu wa kuimarisha operesheni za pamoja za kijeshi pamoja na kuongeza ulinzi katika vijiji vinavyokabiliwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara. Wakati huo, wananchi katika maeneo yaliyoathirika wanaendelea kuomba msaada wa kibinadamu kutokana na hali ngumu wanazozipitia baada ya mashambulizi hayo. Wengi wameachwa bila makazi salama, huku wengine wakihitaji chakula, dawa pamoja na huduma za msingi. Hadi sasa mamlaka za kijeshi hazijatoa idadi nyingine tofauti ya waathirika wala maelezo ya kina kuhusu operesheni zinazoendelea kufanyika katika maeneo hayo. Hata hivyo, vikosi vya usalama vinaendelea na doria za pamoja na msako dhidi ya makundi yenye silaha katika maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa linaendelea kuwa wasiwasi katika baadhi ya maeneo ya Beni, Irumu na Mambasa, huku wananchi wakihitaji zaidi hatua madhubuti za kurejesha amani na usalama wa kudumu katika maeneo yao. Tukiendelea kubaki huko huko Kinshasa, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameeleza matumaini yake kuhusu mafanikio ya mazungumzo ya amani yanayoendelea kati ya Kinshasa na waasi wa M23 kupitia mchakato wa Doha, pamoja na mazungumzo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda yanaendelea chini ya mchakato wa Washington. Rais alitoa kauli hiyo siku ya Jumatano tarehe 6 Mei wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika katika ujumbe wa Cité de l'Union Africaine mjini Kinshasa, pembeni mwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari. Katika mazungumzo hayo Na wanahabari, mkuu huyo wa nchi alizungumzia hatua mbalimbali zilizofikiwa katika juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Kongo, eneo ambalo linaendelea kukumbwa na mapigano ya muda mrefu kati ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya changamoto zinazoendelea kujitokeza katika mazungumzo hayo, tayari kuna maendeleo muhimu yaliyofikiwa ndani ya mchakato wa Doha. Rais alisisitiza kuwa mazungumzo yanaendelea nchini Uswisi haimaanishi kuwa kuna mchakato mpya tofauti na yule wa Doha, bali ni mwendelezo wa juhudi zile zile za kutafuta suluhisho la mgogoro mashariki mwa Kongo. Ameeleza kutokuwa na hali ya mvutano wa kikanda pamoja na mazingira ya kimataifa, hasa mivutano inayohusiana na Iran. Mamlaka za Katari ziliona ni vyema baadhi ya majadiliano yaendelee kwa muda nchini Uswisi kwa sababu za kiusalama. Kwa mujibu wa Rais Tshisekedi, tayari pande zote zinazohusika zimeweka kufikia makubaliano kuhusu usitishaji wa mapigano, hata kama amesema upande wa pili unaendelea kukiuka baadhi ya vipengele vya makubaliano hayo. Amesema makubaliano mengine yaliyofikiwa yanahusisha kubadilishana wafungwa pamoja na kufungua kwa njia ya misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano. Kiongozi wao amesema bado kuna vipengele vingine kadhaa vinavyopaswa kujadiliwa kabla ya kufikia hitimisho kamili ya mazungumzo hayo, lakini akaeleza kuwa hali hiyo ya kawaida katika mchakato wote wa amani. Katika hotuba yake, Felix Antoine Tshisekedi aliendelea kuishtumu Rwanda kwa kufanuika kwa muda mrefu na rasilimali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kile alichokiita uporaji wa mali za nchi hii kwa kipindi cha takriban miaka 30. Rais huyo amesema uchumi wa Rwanda unaendelea kwa muda mrefu kutokana na rasilimali zinazotoka mashariki mwa Kongo, huku akidai kuwa picha ya mafanikio ya kiuchumi ya Rwanda inayotangazwa kimataifa haionyeshi kwa ukweli kamili wa chanzo cha maendeleo hayo. Ameeleza kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kufungua njia zote zinazotumiwa katika usafirishaji haramu wa rasilimali za nchi, akidai kuwa muda mrefu shughuli hizo zilifanyika kwa ushirikiano kwa baadhi za nguvu za kimataifa. Kwa mujibu wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, hatua hizo za kimataifa za kuzuia biashara haramu ya rasilimali za Kongo zinaanza kuathiri maslahi ya Rwanda, jambo ambalo amesema linaweza kueleza mvutano unaoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Hata hivyo, rais amesema kuwa anaendelea kuwa na matumaini kuwa mazungumzo hayo yatafikia mwisho mzuri licha ya changamoto zinazojitokeza mara kwa mara kutokana na hali ya mapigano mashariki mwa nchi. Kuhusu mchakato wa Washington kati ya Kinshasa na Kigali, Felix alisema makubaliano yalisainiwa chini ya usimamizi wa Marekani yana wajibu mkubwa kwa pande zote mbili kuyaheshimu. Ameeleza kuwa wakati wa kusaini makubaliano hayo mjini Washington, viongozi wa Marekani waliweka wazi kuwa heshima ya Marekani imeshushwa moja kwa moja na utekelezaji wa makubaliano hayo. Rais huyo amesema hakuna upande uliolazimishwa kusaini makubaliano hayo, hivyo ni muhimu kwa kila upande kuheshimu ahadi zake ili kulinda uaminifu wa juhudi za kimataifa za kurejesha amani. Kwa mujibu wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, hatua za vikwazo vya kimataifa vinavyoanza kuchukuliwa dhidi ya Rwanda ni jambo ambalo Kongo imekuwa ikiomba tangu mwaka wa 2022 wakati vita hivyo vilipoanza kushika kasi. Amesema anaunga mkono kuendelea kwa vikwazo hivyo akiamini kuwa vinaweza kusaidia kurejesha amani, kuthabiti umoja na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo, duru ya mazungumzo iliyofanyika nchini Uswisi tarehe 13 hadi tarehe 17 Aprili kati ya wawakilishi wa serikali ya Kongo na waasi wa M23 kwa ushiriki wa Marekani, Qatar pamoja na Togo kama mpatanishi wa Umoja wa Afrika ilionekana kuwa fursa kufufua mchakato wa Doha uliokuwa umekwama tangu Novemba mwaka 2025. Hata hivyo, licha ya matumaini hayo, hali ya usalama mashariki mwa Kongo inaendelea kuwa mbaya, huku mapigano yakiendelea katika baadhi ya maeneo na pande zote zikiendelea kutumiana kwa kukiuka usitishaji wa mapigano. Muda wa siku 10 uliokuwa umewekwa kwa ajili ya kuachiliwa kwa wafungwa kama hatua ya kujenga imani kati ya pande hizo ulimalizika bila mateka wote kuachiliwa, jambo ambalo linaongeza wasiwasi kuhusu mwenendo wa mazungumzo hayo. Katika mazingira hayo, wachambuzi wa siasa na usalama wanaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa mchakato wa Doha na Washington, huku wakisisitiza kuwa mafanikio ya mazungumzo hayo yatategemea zaidi utekelezaji wa vitendo vya makubaliano yaliyofikiwa na pande zote husika. Na basi ni kupitia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 8 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Namba alikuwa nisikiliza ni Kivu News Info, kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka, ningekuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kwa vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema Cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Basi hivyo nawe endelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa, sina la ziada ila tu acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 8 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Nani Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi acha nikwambie bye bye na bye bye na chao, na tuonane tena kesho katika matangazo yetu ya asubuhi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Baki salama, bye bye na chao. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani.